Yaani huku nakuta toto la darasa la saba kama jana umeona nao ndani mikubwa.
Mkubwa.
Kwa linatega wiki aliendi shule.
Haendi shule. Eh.
Mimi mama zao ishakimbia vijijini. Sisi ndio kama mashangazi zao.
Mnalea.
Tunawalea basi ninomba mtoto basi nenda shule hataki. Maliza basi la saba hataki.
Mm.
Wewe mwalimu kashasema usipomleta mwanana unakamatwa wewe.
Na polisi.
Hivyo nani akaende Segerea?
Eh.
Aache wanae nje.
Mm.
Ndio napolichukua ile baba unaitafuta miguu yake ya kushona ile ya kitambaa unaenda kulinunua mwenye Buguruni.
Ya shule.
Wewe umemvalisha tu kaptula ile ya shule, ile uguli ulivyokuwa nene, kwa sababu baba mwenye nyumba wa familia yake.
Eh. Eh.
Mbuti huu 42 kiatu mwanafunzi huyo.
Eh. Anavaa.
Darasa la 6 ni la 7.
Eh.
Ukifika pale na mwalimu, mwalimu mimi ndio huyu nimemleta mwanafunzi.
Hataki kuja shule.
Wewe na mwanafunzi unaangalia hivi.
Eh.
Mwanangu, sikiza mwalimu. Mwalimu analiuliza sasa.
Eh.
Kwa nini uje shule? Yamepa daftari nilikuwa nimeweka kwenye bag daftari. Kaishona mvua. Sijui navuta misigara.
Sijui bangi.
Domo zito ya daftari kwenye bag pale.
Eh.
Basi we! Unasikia mwalimu anaruka nalo wewe tena mzazi mbio.
Mwalimu. Mwalimu ana
Mwalimu vipi? Mwalimu anapiga hivyo bichwa bu. Mwalimu nakwambia kama we.
wewe mzazi unauliza kwa nini unapiga hivi?
Mimi tena naomba mwalimu anapiga kama hivyo mwenzangu. Mwalimu anapiga mwalimu, mwalimu anapiga. Na yeye anagigima.
Yeah. Anasemaje?
Mwalimu anapiga kama hivyo nimekusanisha tena. Mama na yeye anagigima. Kikili kili mwalimu na mwanafunzi paka kwenye miua chali. Wewe ndio leta mwalimu kunjoni.
Wanapigana sasa.
Mwalimu njooni jamani.
Wewe mwenyewe mzazi unajuta.
Yaani mimi nakwambia hivi Geah mwenye nimpeka mwanangu.
Eh.
Ndio mwalimu kaza akaniambia hili jinga kubwa zima, kumbe mwanangu hasira za mshika mambo kubwa zima.
Eh. Eh.
Hizi kwa na familia iliishi nyumbani.
Eh.
Mwalimu si tukale kama hivyo. Pole, yani pole. Nikaza kwa mwanangu unatumia nini?
Mm.
Vumilia basi umalize hata la saba. Mtu mzima kama wewe unashindwa kuvumilia darasa moja tu jamani.
Eh. Eh, mwaka mmoja tu.
Mimi namuomba.
Mm.
Sasa yule mwalimu pale, yani mwalimu huyo kiboko anajulikana shule hapa.
Mm.
Mwalimu kumbe vile leo inamuuma.
Eh.
Sasa tunapoteza muda wetu.
Mm.
Tunakuja saa 11 kuwafundisha nyinyi darasa saba mnafeli, mnatutia aibu.
Eh.
Sasa tunakaa kama hivi Geah.
Eh.
Mwalimu, mwalimu unasikia? Wewe mwalimu asibaribu jamani.
We.
Tama mwanafunzi anapiga kama piga mtu mzima Geah. Kiki kwa manyuka.
Jamani.
Mwalimu nakwambia kapasuka mwalimu nundu hili. Mwalimu akigusa hivi, hatari. Wanakongotwa miteke ya migongoni. Huyo kwa ng'ombe sikavaa hizi nitungulie.
Mchungulie ndo.
Maana miswali ya mitungu inayoshonwa uzi huu.
Eh.
Mwanangu kageuza kama ng'ombe jitu zima lifanywe hivi na mwalimu afa avuta shingo.
Eh.
Nikazenda kumng'oa shingo, memzataka chachamaka sasa atanulia mwanangu.
Eh.
Nikamwenda kumng'oa shingo.
Mm.
Na mimi kama mwanangu Chegema atakuua huyo. Basi nilimwambia Chegema mwalimu atakuua Geah.
Eh.
Ile mwanangu sio atoe ile kodo la hivi.
Eh.
Sijui misuli ya makalio imekaza, nimesikia kwenye makalio.
Suruali imepasuka.
Mboxa umetomela kaka sikio. Mimi tena unazidi kuzalilika.
Eh.
Mwalimu bado anaye. Tukasema mwalimu kwa unaogovi naye huyu. Hiyo elimu ndio mpiga kama hivyo, vipigo kama hivyo. Na sio mmoja kwa anapigika.
We.
Kama umeona wa huyu.
Eh.
Huyu alikuwa anatega afu anachelewa kuja shuleni.
Huyu mtoto alo.
Unavyoona basi mwalimu kamwita njoo, njoo. Mimi naongea na mwalimu nataja kesi yangu nyingine.
Mm.
Ilikuja kama sita mitoto mikubwa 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 kama sita.
Ambao mitoro.
Imetolewa imetoa na wazazi wao, wazazi tumekaa pembeni wamepikisha kama hivi.
Mm.
Huyo mtoto anauliza na mwalimu, kwa nini wewe unachelewa shule? Sina hela mtihani.
We.
Mzazi vipi? Nampa kila siku huyo.
Eh.
Sijui aenda kuvuta bange, si sigara.
Eh.
Mwalimu akamfuata, usi ndo kapiga goti hivi.
Eh.
Geah, mwalimu alipiga tekeli. Yaani mwalimu sio aogopi sheria, si ndo kachoka.
Yani. Eh.
Basi eteka enda hivi.
Eh.
Limenyanyuka yamfuata mwalimu, mwalimu unasemaje?
We.
Mwalimu kama unaniweza?
Eh.
Mwalimu sio katoka wapi? Si Uturuki, ngumi za wanafunzi. Nani katoka Uturuki? Mwalimu kiguu anakifanya mwalimu kaa kama naona mwalimu karuka pa, mwalimu damu na mwanafunzi damu.
We.
Si wazazi mbio tofusini. Mwalimu koja, anatulia mwalimu baba yeye tuletea mwalimu kutoka Uturuki.
Mwalimu mguu alikuwa anafanyaje?
Mwalimu anaandika ndani, mwalimu mkuu kaka ofisini apiga kiupepo na feni. Sio tena mwalimu toka, wanakufa agima agima sambali kwa hapo kila kabila anaongea kilugha chake. Mwalimu katoka wangu wangu, mwalimu kufipi? Kabila angalia kazi wanavyochakaza waletu. Ile miji tu mizima tukisha magoti yote mbio na kipita getini. Sasa hivi kweli watu wazima kama wasimwambulia mwenzao.
Haki ya Mungu.
Yaani kugea wenzako wamejana.
Mwalimu alikuwa anafanyaje mguu alipokuwa ajiandaa kutaka kumpiga mtoto?
Kwa walimu swali zao za vitambaa.
Eh. Eh.
Basi mimi na ile mtoto akakunja hivi. Mwalimu afaa kiguu hivi. Anachimbua chini. Kumbe kapata ile basi ya kufanya ta. Basi alipofanya hivyo akapiga midamu iye. Wewe mwalimu.
Kwa kapasuka yeye na mwanafunzi.
Yeye na hivyo unajua wanafunzi wako la saba.
Eh.
Mwanafunzi oh bonge la kichwa gumu kama nazi.
Wanachelewa kuanza shule nini?
Si wazazi wenyewe tunaogopa kuwapiga.
Ngoja nikwambie, watoto wenu mnachelewesha kuanzisha shule. Wakubwa.
Lina sauti wewe mamako sio sio mumeo karudi kazini. Mama, we nani we? Kumbe mwanao. Wewe baba mzazi mwenyewe ampigi. Unaambia mume wangu aende shule. Kwa shule. Kwa shule. Kubwa zima aende shule kwa gani? Unaambia mpige. Ah, siwezi kumpiga mimi. Mpige. Anipiga vipi? Mtoto wa baba yake anipiga vipi? Baba akiangalia mtoto sura mkono mwenyewe mlevi, ana shida ya kuniumiza mimi anamwacha. Oh.
Baba mlevi
Baba mlevi wewe. Sisi yetu sege mtu na wewe unapigana na mume wako, mtoto wa babake. Oya dingi, mara hizi.
na kuhesabia.
Siamuli tena. Unamwona mzee, sio mwanangu, anatokomea kwenye kiza. Sio mwanangu tena, anaogopa.
Anaogopa.
Wewe umewaona wewe.
Anaogopa.
Likivaa, yaani kivaa shati la nyumbani sasa baba limeacha watoto wake nyumbani sasa linaendelea kununua gengeni.
Kumbe la sana.
Hayatumiki mitoto hiyo, haichoti maji mitoto hiyo. Yaani mitoto hiyo ipo imegigima.
We.
Migumu hiyo kuvutwa. Sisi ndo tunawapiga wazazi sababu wanaogopa kuturudishia.
Nyie mnawapiga mama zao.
Mimi unamshika lakini unaogopa ogopa, unamshika mwana hivi. Kwani siki, kwani heshimu, kwani heshimu. Lakini unaangalia upande wa pesa, akinirudi ameniua. Sasa huyu mwalimu mimi nimempenda. Huyu mwalimu wetu huyu.
Anapopambana nao.
Hii anakwambia mimi roho inaniuma kwa wazazi. Sio kama wanafirigisa hapa chini mimi naonea. Yaani hawa bila kwenda nao hivi. Hawa somi hawa wenyewe mnapa hela za shule wanazunguka nyuma shule.
Hawasomi.
Wanavuta misigara, wanavuta mibangi, wanafanya kamari.
Wanaenda kuvuta bangi.
Kwa hiyo wewe mwana kakashindikana mpeleke. Kama muone ile mwana unavyompeleka, wewe unamwambia mwalimu fulani, mwanangu anisikii, ananisumbua. Kwa nini sio mako?
Anakuwa mnamsumbua mama.
Wewe hauna habari. Kwa sio mako? Anatoa kanda lake, kanda kai na michuma chuma. Wewe hata mzazi je kumpiga mwana na chuma chuma hilo. Anavuta gea kana anapiga joka. Yule mtoto kia akijitetea pa umu mashati anachanika kwa sijui tuzima ile shati dogo. Basi kifa hivi mikwapa kwa huku makalioni kwa linakwenda hivi sasa bua linakongotwa linanyanyuka. Naambia usipige mwalimu. Mwiko usipige wala pigwa wewe. Nipigwa mimi sina mwili. Mimi siumii mzazi.
Jamani.
Anakufadhali yako. Siumii mimi. Si mimi hiyo mwalimu kuhusu tusaidie. Yaani mitoto ya huko haisikii. Tena mizee.
Baba zao. Kwa baba zao wenyewe wanawaogopa watoto wao.
We baba zao wanafanya nini gea wewe?
Baba zao.
Hii sisi kunapiga sio kina mama, utakuza mtaa huu. Mitoto ya kiume ala saba mizee inapigwa na wazazi wao. Kwa sababu wewe unamshika mwanangu na unasema unavyompiga lazima utoje maneno uchungu la sikurudishie.
Na kina mama kwa sababu wanawaheshimu.
Nimekuzaa kwa uchungu mwanangu. Nimeteseka mwanangu.
Huku nampiga.
Pa kibao mwanangu. Baba mtu. Baba sema nimpige leo, mpige wewe yule mzaa. Sitaki matatizo mimi. Toto dogo kwa siku inakuwa kama mikuku ya mayai. Kila kwa asubuhi midevu hii.
Mitoto inakuwa.
Hey, kuna mmoja hapo jirani yetu babake anasema, "Yaani suso toto langu.
Kwa nini?
Mimi nimekuwa bure sija kutoka midevu ye wazima la saa sita ya midevu."
We.
Yaani kwa watoto nakuwa. Ukipigana ushegemano hayo.
We.
Hapa baba wanapigana na buruza chini.
Usiniambie.
Baba mzazi mpaka anachaniwa nguo, baba amkimbiza atoka makalio baba wazi aki. Mmeangalia nguo. Mtoto we amrudishi mzee akini mzee anavoshikwa.
We.
Mzee akisha ngumi anafanya hivi ta. Mzee apiga ngumi hapa. Una umri ukishaenda upo.
Ana punch.
Akipanchi mkono wa mtoto mzee anatia za hivi. Akana kaka kaka anamkaa hivi kifua.
Anazuia.
Wanawapima wazazi wao nguvu.
Sisi tunapima wazazi ngumu.
Ndio kila wakiwa wanapigana, anamwangalia uzito wa baba, anamuweza. Inaenda mpaka akijua saizi inamuweza baba ile baba anapompiga.
Wanafanya?
Si anakuwa na punch, kwa hiyo anampima baba ana uwezo.
Ah.
Na wazee wako wameshaisha na mipombe. Kwanza akausha mzee kishuti, mzee akaikuwa mguu kakutana hapa mzee chali. Akinyanyuka hapo tabakali, sasa mwanangu nimekutuma mpige. Wa huku, oh bwana anapigwa wengine wazee tunaona hapa anapigwa na watoto zao.
Jamani.
Gea. Mimi mwana baba kausha ngumi, mtoto kapaji pa. Aushe kiteke mtoto kachoka kituka mtupa huko mzee wake yeye mbio. Na kwa hivi nachana uniform zako kwanza sio mwanafunzi mzee mwenzangu.
We. We.
Sasa tukiwapea kwenye mitihani, maana kama wala mwaka jana hawa mwaka jana walipigana leo hapo. Wewe unaomba msimamizi. Nenda nikakaa nao kwenye desk. Ah, nyie tokeni nje wazee washafika hawa. Yaani tunakaa nje tunaomba Mungu wamalize mtihani tu warudi nyumbani. Na akirudi nyumbani kazi ndio ile. Yaani wamekaa kwenye desk kama hivi.
Shikamoo mwalimu. Ngulumo shule nzima.
Mijitu mizima.
Ule mwalimu anasema unaona kazi hiyo?
Eh.
Hapa masikio lazima azibe.
Mijitu
Misauti ilokumuhu ilotoka kwenye barehe.
ilokomaa.
Shikamoo mwalimu. Kama ile akodusia kama simba, mfua huu.
Eh. Eh.
Dobo kama imepanya sasa. Ilo la kodusia.
Eh.
Kama mzazi. Ujeuri kiaba ukitaka likili ukituma liende liende ugali na mlenda hapo yajua itakula liende vivi.
Ah, bwana.
Wewe umeliona lo ganja yako akotusie kama la nyani ganja hili.
Eh. Mikono yake.
Akikupiga kibao lazima kwa
He, lo ganja hivi na wanafunzi huyo.
Eh. Midole mi.
Hapo ndo umeshaipeka. Sasa kusa nini kusa nini? Au litie kofi namwambia yule mwalimu. Piga hilo. Basi yule kusa nini sasa kusa nini? Mifuti ya bakalio.
Jamani.
Inabijula mgongo mwalimu si mbicho utamvunja.
Eh.
Utamkosesha nani nguvu za kiume mama mwalimu naye asio apigaje.
Anapiga vibaya.
Kama rukia kavi. Aka amvuta hizo nywele kana kusika mtu wa kiuno bure.
Jamani.
Wewe utaendelea kufundisha mwanangu atakosa nguvu za kiume.
Kweli.
Yaani na we mwalimu namkubali.
Wana.
Wa kupiga.
No.
Yaani huku mitoto mizendo la 7 la 5.
Mijitu mizima.
Hiyo wa kike mimama inovaa madira.
Eh.
inaojichubua mpaka losheni kabisa.
Inaojichubua. Mwalimu ukimwangalia mweusi meremete. Hao wanafunzi visomo. Na sasa wangaze. Visura vyekundu kwa mkorogo viwali vile vijana mke.
Darasa saba.
Yaani mimi paka siku kama mwalimu inge kwa mwalimu ngatia viboko ange nyumbani kupika kwenda kupika nyumbani vyakula akapumzike.
Eh.
Yaani shule wewe walimu wako sina jamani kama mishahara ongezewe.
Wanakutana na mama. Kwa kweli.
Yaani kutaja wanafunzi jana mke limetia bonge la msidilia.
We.
Ule mshati tunatembea hivi.
Msiri ya vipi?
Hey, unaambia sasa salama enda shule. Hivi yani ndio ayamkie.
Alafu akipita anasalimia sasa hivi.
Sasa hizi na misketi yako mwanafunzi eti nimemkuta pale shuleni na basi tunapita shuleni kafungua shati minyoya imejaa hapa.
Wa kiume.
Wa kiume.
Eh.
Alo mama, alo mama. Wewe da mwanafunzi la asira mimi alo mama fua imekuja nywele kama nyani.
Jamani.
Kwa mwenzangu wanafunzi walimu wanapata wanapewa hongera.